Kufuma alimsaidia. Mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu akaenda Yeriko kwa safari yake, lakini njiani alikutana na wanyang'anyi. Walimvua, wakampiga, wakamwacha amekaribia kufa. Kuhani alipita akaona, lakini akapita upande mwingine. Mlawi pia akafika mahali hapo, akaangalia, akapita upande mwingine. Waliomtambua hawakusaidia, waliomfahamu walimpuuza. Lakini mmoja mgeni alikuja na moyo wa huruma. Msamaria mwema, mwema sana, alimsaidia mwenye kufuma bila kuchelewa, alimtibu, alimchunga kwa upendo. Yesu anasema, nenda ufanye vivyo hivyo, ufanye vivyo hivyo. Upendo si maneno tu, ni vitendo vya huruma. Jirani wangu ni yeyote anahitaji msaada wangu. Msamaria alipita akamwona, moyo wake ukajawa na huruma. Hakuuliza kabila lake, hakuuliza dini yake. Alimwendea, akachangia mafuta na divai, akamfunga majeraha yake, akampandisha juu ya punda wake, akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Msamaria mwema, mwema sana, alimsaidia mwenye kufuma bila kuchelewa, alimtibu, alimchunga kwa upendo. Yesu anasema, nenda ufanye vivyo hivyo, ufanye vivyo hivyo. Upendo si maneno tu, ni vitendo vya huruma. Jirani wangu ni yeyote anayehitaji msaada wangu. Mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu akaenda Yeriko kwa safari yake, lakini njiani alikutana na wanyang'anyi. Walimvua, wakampiga, wakamwacha amekaribia kufa. Kuhani alipita akaona, lakini akapita upande mwingine. Mlawi pia akafika mahali hapo, akaangalia, akapita upande mwingine. Samaria mwema, mwema sana, alimsaidia mwenye kufuma bila kuchelewa, alimtibu, alimchunga kwa upendo. Yesu anasema, nenda ufanye vivyo hivyo, ufanye vivyo hivyo. Upendo si maneno tu, ni vitendo vya huruma. Jirani wangu ni yeyote anayehitaji msaada wangu. Msamaria alipita akamwona, moyo wake ukajawa na huruma. Hakuuliza kabila lake, hakuuliza dini yake. Alimwendea, akachangia mafuta na divai, akamfunga majeraha yake, akampandisha juu ya punda wake, akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Alimtunza usiku kucha, alimlipa gharama zote. Alisema kwa mwenye nyumba, nitakulipa zaidi. Huu ndio upendo wa kweli, upendo wa vitendo. Wale wa dini walipita, wale wa hekalu walipita, lakini mgeni Msamaria ndiye alionyesha upendo. Yesu anauliza, ni nani alikuwa jirani? Jibu ni wazi kwa wote, yule aliyemhurumia. Sasa nenda ufanye vivyo hivyo. Testimony session leo ninauliza nafsi yangu, je, mimi ni kama kuhani, ninapita kando, ninapuuza wanaohitaji, au mimi ni kama Mlawi, ninaangalia lakini sifanyi kitu? Ninaona shida za watu lakini moyo wangu ni mgumu. Ninataka kuwa kama Msamaria mwema, mwenye moyo wa huruma, mwenye mikono ya kusaidia, mwenye upendo wa vitendo. Ninaona maskini barabarani, nitafanya nini? Ninaona waliumia, nitafanya nini? Ninaona wanaohitaji msaada, nitafanya nini? Yesu anasema, nenda ufanye vivyo hivyo. Nitafanya nini? Sitapita kando, sitaonyesha bidii ya uongo. Nitasimama, nitasaidia kwa huruma na upendo. Nenda ufanye.
Vivyo. Onyesha huruma, huruma kwa wote, saidia mwenye kufuma, saidie leo. Upendo wa vitendo, maneno tu. Jirani wangu ni yeyote anahitaji moyo wa huruma kama Samaria ndonyo na ukundo, fanye vivyo hivyo. Upendo si maneno tu, ni vitendo vya huruma. Jirani wangu ni yeyote anayehitaji msaada wangu. Leo ninaamua kuwa Msamaria mwema, kusimama, kusaidia, kuonyesha upendo wa Kristo. Sitaonyesha kanila, sitaonyesha dili, nitatazama mahitaji na kuonyesha huruma. Kama Yesu alivyonipenda, ametapenda wengine. Kama Yesu alinisaidia, amenitafaidia wengine. Samaria mwema, fanye vivyo hivyo, upendo wa vitendo, ilelormani neni amri elagonte. Msamaria mwema,
Mwema sana,
alimsaidia mwenye kufuma,
alimsaidia.
Mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu akaenda Yeriko kwa safari yake, lakini njiani alikutana na wanyang'anyi, walimvua, wakampiga, wakamwacha amekaribia kufa. Kuhani alipita kaona, lakini akapita upande mwingine. Mlawi pia akafika mahali hapo, akaangalia, akapita upande mwingine. Waliomtambua hawakusaidia, waliomfahamu walimpuuza, lakini mmoja mgeni alikuja na moyo wa huruma. Msamaria mwema,
Mwema sana,
alimsaidia mwenye kufuma
bila kuchelewa,
alimtibu, alimchunga Yesu anasema, nenda ufanye vivyo hivyo,
kwa upendo. Ufanye vivyo hivyo.
Upendo si maneno tu, ni vitendo vya huruma. Jirani wangu ni yeyote
anayehitaji msaada wangu.
Msamaria alipita akamwona, moyo wake ukajawa na huruma. Hakuuliza kabila lake, hakuuliza dini yake, alimwendea akachangia mafuta na divai, akamfunga majeraha yake, akampandisha juu ya punda wake, akampeleka kwenye nyumba ya wageni. Msamaria mwema,
Mwema sana,
alimsaidia mwenye kufuma
bila kuchelewa,
alimtibu, alimchunga Yesu anasema, nenda ufanye vivyo hivyo,
kwa upendo. Ufanye vivyo hivyo.
Upendo si maneno tu, ni vitendo vya huruma. Jirani wangu ni yeyote
anayehitaji msaada wangu.
Mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu akaenda Yeriko kwa safari yake, lakini njiani alikutana na wanyang'anyi, walimvua, wakampiga, wakamwacha amekaribia kufa. Kuhani alipita kaona, lakini akapita upande mwingine. Mlawi pia akafika mahali hapo,
Akaangalia, akapita upande mwingine.
Msamaria mwema,
Mwema sana,
alimsaidia mwenye kufuma
bila kuchelewa,
alimtibu, alimchunga Yesu anasema, nenda ufanye vivyo hivyo,
kwa upendo.
Pita akamwona, moyo wake ukajawa na huruma. Hakuuliza kabila lake, hakuuliza dini yake. Alimwendea, akachangia mafuta na divai, akamfunga majeraha yake, akampandisha juu ya punda wake. Alimtunza siku kucha, alimlipa gharama zote. Alisema kwa mwenye nyumba, nitakulipa zaidi. Huu ndo upendo wa kweli, upendo wa vitendo. Wale wa dini walipita, wale wa hekalu walipita, lakini mgeni Msamaria ndiye alionyesha upendo. Yesu anauliza, ni nani alikuwa jirani? Jibu ni wazi kwa wote, yule aliyemhurumia. Sasa nenda ufanye vivyo hivyo. Testimony Sersham. Leo ninauliza nafsi yangu, je, mimi ni kama kuhani ninapita kando, ninapuuza wanaohitaji? Au mimi ni kama Mlawi, ninaangalia lakini sifanyi kitu? Ninaona shida za watu, lakini moyo wangu ni mgumu. Ninataka kuwa kama Msamaria mwema, mwenye moyo wa huruma, mwenye mikono ya kusaidia, mwenye upendo wa vitendo. Ninaona maskini barabarani, nitafanya nini? Ninaona walioumia, nitafanya nini? Ninaona wanaohitaji msaada, nitafanya nini? Yesu anasema, nenda ufanye vivyo hivyo. Nitafanya nini? Sitapita kando, sitaonyesha bidii ya uongo. Nitasimama, nitasaidia kwa huruma na upendo. Nenda ufanye vivyo hivyo. Onyesha huruma, huruma kwa wote. Saidia mwenye kufuma, saidia leo. Upendo wa vitendo, si maneno tu. Jirani wangu yeyote anahitaji moyo wa huruma kama Samaria, mikono ya upendo, ufanye vivyo hivyo. Msamaria mwema, kusimama kusaidia, onyesha upendo wa giza. Sitauliza kanina, nitatazama maita na kuonyesha huruma baada yake kwetu. Ninaona maskini barabarani, nitafanya nini? Ni mono ya kusaidia, afanye vivyo hivyo. Nitafanya nini? Sitapita kando, sitaonyesha bidii ya uongo. Nitasimama, nitasaidia kwa huruma na upendo. Penda ufanye, nenda ufanye vivyo hivyo, upendo wa vitendo. Milele la milele. Lale, lale, lale.
Baba wenye huruma, mwenye upendo, anangoja kurudi kwangu, mikono wazi. Baba wa wenye huruma, mwenye msamaha, anatamani kunikumbatia tena na tena. Hey, mwana mmoja alikuwa na baba mwema, alikuwa na kila kitu, lakini moyo wake ukawa na shauku ya kutaka urithi wa uongo. Alisema, "Baba, nipe sehemu yangu ya mali nitakayoirithi." Baba alimpa, moyo ukiuma, akimwona mwanaye akiondoka. Aliondoka nyumbani akiwa na mali, akaenda nchi ya mbali, akiishi ovyo, akimaliza kila kitu katika dhambi, akabaki maskini bila. Baba wenye huruma alikuwa akingoja, anatazama njia kila siku imtafuta mwanawe. Mwana aliporudi akiwa ametubu, baba alikimbia akamkumbatia. Upendo wa baba hauna kikomo, msamaha wake ni wa ajabu. Hakuna dhambi kubwa mno, hakuna mbali sana. Baba anangoja kurudi kwako. Karamu imekwisha tayari kusherehekea, Na viatu njoo la heshima kwa mwana aliyekuwa amepotea.
Niko tayari, linangoja Sasa amepatikana.
Mwana alipokuwa nchi ya mbali, njaa ikamkumba kwa nguvu, akakaa kulisha nguruwe, akitamani kula chakula chao. Hapo ndipo alipoamka akasema, watumishi wa baba wana chakula na mimi hapa ninakufa kwa njaa, nitarudi kwa baba wangu. Baba hakungoja mwana afike, alikimbia kwenda kumkutana, akampiga mbizi shingoni, akambusu kwa furaha kubwa. Mwana alianza kuomba msamaha,
Baba, nimetenda dhambi.
Lakini baba hakumwacha kumaliza.
Aliita watumishi wekupesi,
Leteni joo la heshima, mvalisheni mwanangu, leteni pete na viatu, mwanangu aliyekuwa amekufa.
Yu hai tena.
Mwana mkubwa aliposikia kelele za muziki na kucheza alikasirika, hakutaka kuingia, akabakia nje akiwa na hasira. Baba alitoka akamsihi, mwanangu,
ingia tufurahi.
Lakini yeye akasema kwa uchungu, mimi nimekutumikia miaka yote. Baba wa wenye huruma
anawapenda
mwana mdogo na mkubwa. Mwana mdogo aliporudi, mwana mdogo akaulizwa,
alifurahi, ingia katika furaha.
Baba alisema, wewe uko pamoja nami,
Mwanangu, yote nilivyo navyo
ni vyako, lakini tulipaswa kushangilia ndugu yako aliyekuwa amekufa Upendo wa Baba
kwa sababu sasa yu hai. ni kwa wote, haikosi mtu.
huruma yake Mwenye dhambi
Anayetubu mwenye haki anayekasiriku.
anapokewa, Au mimi ni mwana mkubwa mwenye kutumikia lakini bila furaha, mwenye kukasirika wengine wanapopokewa, mwenye kujiona bora kuliko wengine. Kama uko mbali sana, kama umepoteza kila kitu, kama unajisikia huna thamani, sikia sauti ya Baba, rudi nyumbani mwanangu, natazama kila siku, mikono yangu iko wazi, moyo wangu na kungoja.
njia Kama unajisikia una haki yako,
kama unafikiri umestahili,
kama unakasirika kwa huruma ya Mungu,
sikia sauti ya Baba.
Mwanangu, wewe uko pamoja nami daima,
vyote nilivyo navyo ni vyako,
lakini tunapaswa kufurahi
wakati waliokea wanapokewa. Baba anangoja,
anangoja kurudi kwangu, iko tayari moyo wenye huruma
mikono wazi kunikumbatia, hautaki kuona niangamia.
Pete na viatu viko tayari kwangu,
Sitakaa mbali tena, sitaishi katika dhambi,
nitarudi leo, nitaomba msamaha,
nitarudi nyumbani, nitapokea upendo wake
bila kushindwa.
Mungu anasema, mwanangu, upo wapi? Nimekutafuta siku zote, moyo wangu unakutamani, rudi kwangu,
nitakupokea.
Asijali ulipopeleka mali yako, asijali dhambi ulizofanya, anajali kurudi kwako, anajali toba yako. Yeye si mfalme wa mbali,
yeye ni Baba mwenye upendo.
Yeye si jaji mwenye ghadhabu,
yeye ni Baba mwenye huruma.
Hadithi inanifundisha juu ya moyo wa Mungu. Yeye hapendi kuona mtu akipotea, anatamani wote warudi. Hakuna dhambi kubwa mno, hakuna mtu mbali sana. Baba yu tayari kusamehe, yu tayari kupokea hawa wenye huruma.
Mungu wangu anatazama njia kila siku,
akinisubiri mimi nikirudi, agora halisi
wakatimia, atanikaribisha upendo maba halizi kukakipe aloesi pupiwo.
kafuravo tamaa wake
Hakuna dhambi kubwa mno, hakuna mbali sana. Baba anangoja ulipo,
nitarudi, nitarudi, nitarudi.
Itaoma, msamaha wake, mkono wake, itafurahi.
itaoma ikapokea ikafurahi,
Katika nyuma yake ndori na dua burudi, sijali jinsi ilivyopirika nami yangu, sijali jinsi ilivyonishiwa, mradi we Baba na moja naona ye kutoka mbali, mikono yake parazi moyo wake na mapo furaha inatayarisha karamu kwa ajili yangu. Asante Baba kwa upendo wako, asante kwa huruma yako, asante kwa msamaha wako, asante kwa kunipokea tena. Mimi niliyekuwa nimepotea, sasa nimepatikana. Mimi niliyekuwa nimekufa, sasa niko hai. Mama wenye huruma, mofu pepa sana mamo wa msamaha, na kushukuru milele. Amen. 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 Amen.
Baba wa wenye huruma, eh, ah. Baba wa wenye huruma yanangoja kurudi kwangu. Baba wa wenye huruma anatamani kunikumbatia tena na tena. Mwana mmoja alikuwa na baba mwema, alikuwa na kila kitu, lakini moyo wake ukawa na shauku ya kutaka uhuru wa uongo. Alisema, "Baba, nipe sehemu yangu ya mali nitakayoirithi." Baba alimpa moyo ukiuma, akimwona mwanawe akiondoka. Aliondoka nyumbani akaenda nchi ya mbali, akimaliza kila kitu, akabaki maskini Ah, baba wenye huruma
akiwa na mali, bila kitu. alikuwa akingoja,
anatazama njia kila siku,
akimtafuta mwanawe.
Mwana aliporudi baba alikimbia akamkumbatia Upendo wa baba msamaha wake Hakuna dhambi kubwa mno, Baba anangoja karamu imekwisha tayari, pete na viatu joo la heshima kwa mwana aliyekuwa amepotea, sasa amepatikana.
akiwa ametubu, kwa furaha. hauna kikomo, ni wa ajabu. hakuna mbali sana. kurudi kwako, kusherekea, viko tayari, linangoja
Mwana alipokuwa nchi ya mbali, njaa ikamkumba kwa nguvu, akakaa kulisha nguruwe, akitamani kula chakula chao. Hapo ndipo alipoamka akasema, watumishi wa baba wana chakula, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitarudi kwa baba wangu. Baba hakungoja mwana afike, alikimbia kwenda kumkutana, akampiga mbizi shingoni, akambusu kwa furaha kubwa. Mwana alianza kuomba msamaha, "Baba, nimetenda dhambi." Lakini baba hakumwacha kumaliza, aliita watumishi we kwa pesi,
"Leteni joho la heshima, mvalisheni mwanangu, leteni pete na viatu."
Mwanangu aliyekuwa amekufa yu hai tena. Oh, mwana mkubwa aliposikia kelele za muziki na kucheza, hakutaka kuingia, akabakia nje akiwa na hasira.
alikasirika, Baba alitoka,
akamsihi, "Mwanangu, ingia tufurahi." Lakini yeye akasema kwa uchungu,
"Mimi nimekutumikia miaka yote."
Oh, baba wenye huruma
anawapenda wote,
mwana mdogo na mkubwa, Mwana mdogo aliporudi, mwana mdogo akaulizwa,
wote wote. alifurahi, ingia katika furaha, we uko pamoja nami,
"Mwanangu, vyote nilivyo navyo lakini tulipaswa kushangilia ndugu yako aliyekuwa amekufa Upendo wa baba huruma yake
ni vyako, kwa sababu sasa yu hai. ni kwa wote, haikosi mtu mwenye dhambi anapokewa, anayekasirika
anayetubu mwenye haki anaombwa kusamehe. Oh, mimi ni mwana gani?
Je, niko mbali kutoka kwa Baba?
Je, nimeenda nchi ya mbali?
Nimepoteza urithi wangu?
Au mimi ni mwana mkubwa mwenye kutumikia lakini bila furaha, mwenye kukasirika wengine wanapopokewa, mwenye kujiona bora kuliko wengine? Kama uko mbali sana,
kama umepoteza kila kitu,
kama unajisikia huna thamani,
Sikia sauti ya Baba, rudi nyumbani mwanangu, natazama njia ya kila siku, mikono yangu iko wazi, moyo wangu unakungoja. Kama unajisikia una haki yako, kama unafikiri umestahili, kama unakasirika kwa huruma ya Mungu, sikia sauti ya Baba. Mwanangu, wewe uko pamoja nami daima. Vyote nilivyo navyo ni vyako, lakini tunapaswa kufurahi wakati waliopokea wanapokewa. Baba anangoja, anangoja kurudi kwangu, mikono wazi iko tayari kunikumbatia, moyo wenye huruma hautaki kuona niangamie. Niko tena viatu viko tayari kwangu, sitakaa mbali tena, nitarudi leo, sitaishi katika dhambi, nitaomba msamaha, nitakimbia kwa Baba, nitarudi nyumbani, nitapokea upendo wake bila kushindwa. Mungu anasema, mwanangu, upo wapi? Nimekutafuta siku zote, moyo wangu unakutamani, rudi kwangu, nitakupokea. Asijali ulipopeleka mali yako, asijali dhambi ulizofanya, anajali kurudi kwako, anajali toba yako. Yeye si mfalme wa mbali, yeye ni Baba mwenye upendo. Yeye si jaji mwenye ghadhabu, yeye ni Baba mwenye huruma. Hadithi inanifundisha juu ya moyo wa Mungu. Yeye hapendi kuona mtu akipotea, anatamani wote warudi. Hakuna dhambi kubwa mno, hakuna mtu mbali sana. Baba yu tayari kusamehe, Baba yu tayari kupokea. Baba wa wenye huruma, Mungu wangu anatazama njia kila siku akinisubiri mimi nikiuli kabalisi akakimbia atanibadilisha kwa furaha. Upendo wa Baba hauna chikumbali, msamaha wake ni wa ajabu. Hakuna dhambi kubwa mno, hakuna mbali sana. Baba anangoja kurudi kwangu, nitarudi, nitarudi, nitaomba msamaha wake, apokea, nitapokea, nitafurahi, nitafurahi katika nyumba yake. Mihuni dagu kuruni, sijali jinsi nilipopeleka mali yako, sijali jinsi nilivyolishifi leo. Najua Baba wanangoja, inaona yepo toka mboni, mikono yake iko wazi, moyo wake unawaa furaha, anatayarisha karamu kwa ajili yani. Asante Bwana kwa upendo wako, asante kwa huruma yako, asante kwa msamaha wako, asante kwa kunipokea tena. Mimi niliyekuwa nimepotea, sasa nimepatikana. Mimi niliyekuwa nimekufa, sasa niko hai. Baba wenye huruma, la kupenda sana. Baba usema la kushukuru milele. Ane, amen. Amen. Amen.
Oh, oh, oh. Kondoo mmoja alipotea, alipotea. Mchungaji alimtafuta hadi akampata. Kondoo mmoja alipotea, alisahaulika, lakini kwa mchungaji alikuwa muhimu. Mchungaji alikuwa na kondoo 100, wote walikuwa wazuri na salama. Lakini siku moja mmoja alipotea, akaenda mbali kutoka kundi. Mchungaji aliangalia, akahesabu 99 wako sawa, lakini mmoja amepotea. Akajiuliza, nitafanya nini? Konda aliyepotea alikuwa muhimu. Mchungaji alimtafuta hadi atafuta mlimani na bondeni, hadi aliposikia kilio chake cha dhiki, alimpata amelala akiwa na uchovu, alimpata akiwa na majeraha kutokana na miba, alimpandisha begani mwake, akarudi nyumbani. Wafuati wengine tu, anatafuta waliopokea.
Mmoja asiye muhimu, wote ni wa thamani.
Atatafuta hadi apate
yule aliyepotea. Oh. Kondoo aliyepotea alikuwa na njaa, alidhani angeweza kujitegemea, alidhani malisho ya mbali yalikuwa bora, lakini sasa amegundua ukweli. Giza limemzunguka, wanyama wakali wanamsogea, ana majeraha mengi, hakuna nguvu za kurudi. Lakini mchungaji alitoka kwa 99,
hakumwacha, akamtafuta moja,
aliutafuta jangwani, hadi aliposikia
milimani, kilio cha kondoo
sauti ya mchungaji Alipoisikia
ilimfikia kondoo. moyo wake ulifurahi, alijaribu kujibu, sauti yake ilikuwa dhaifu.
lakini Lakini mchungaji
aliendelea kumtafuta.
Nilikuwa kondoo niliyepotea, nilijiona huru nilipotoka kundini, nikadhani ningeweza kuishi bila mchungaji, lakini haraka sana nikagundua makosa yangu. Nilipokuwa gizani, nilipokuwa na maumivu, nilipokuwa peke yangu, mchungaji alikuja akaniokoa. Sikustahili kuokolewa, mimi ndiye nilienda mbali, mimi ndiye niliyepuuza mwito, lakini mchungaji alinihurumia. Alipompata kondoo wake hakumkemea, hakumlaumu, alimchukua kwa upendo, akamweka begani mwake, akamchukua hadi nyumbani, akiimba wimbo wa furaha, akaita marafiki na majirani, furahini pamoja nami,
Konda aliyepotea
sasa amepatikana.
Alimtafuta, aliutafuta mlimani
hakumwacha, na bondeni. Kilio chake cha dhiki
alimpata amelala,
akiwa karibu kufa,
alimpata akiwa na majeraha akampandisha begani mwake
na maumivu, kwa huruma akishangilia. Hivi ndivyo mbinguni
kunavyo furaha
kwa mwenye dhambi mmoja
anayetubu, furaha zaidi kuliko kwa wenye haki 99 wasiohitaji toba, wanaoendelea kuwa wema.
Mimi ni kondoo gani leo? Je, niko salama kundini au nimepotea mbali? Ninajaribu kuishi bila mchungaji. Labda ninafikiri niko sawa, ninafikiri siwi mbali sana, lakini mchungaji ananiita, nataka niwe karibu naye.
Wapi uko kondoo wangu? Ninakusikia ukilia, ninakuona ukiwa gizani, nitakuja kukuokoa. Usiogope, nitakupata. Usidhani umepotea sana. Usiwe na wasiwasi, nitakubeba begani mwangu, nitakupeleka nyumbani, nitakuponya majeraha yako, nitakupa chakula, nitakutunza milele.
Mchungaji anaitafuta
Konda aliyepotea,
anatafuta mlimani hataacha kutafuta kwa sababu kondoo wake Nilikuwa nimepotea,
na bondeni, hadi apate, ni wa thamani. lakini nimepatikana.
Nilikuwa gizani,
sasa niko nuruni.
Nilikuwa na maumivu,
sasa nimeponya.
Mchungaji alinikoa
upendo wake.
Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema huweka maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Ninawajua kondoo wangu na wao wananijua. Yeye anajua kila kondoo kwa jina, anajua mahali walipo, anajua mahitaji yao na atawatunza milele. Hakuna kondoo atakayepotea bila mchungaji kumjua.
Hakuna kondoo atakayeangamia bila mchungaji kumtafuta. Mchungaji mwema ni tofauti na wachungaji wengine. Yeye hasimami kwa kondoo naye anawalishi pagotalo harakokuwa na mtaji akini ya kunwacha kondoo harasimama harapidama hata kwa ya maisha yake. Konda aliyepotea inilikuwa atamimtafuta, alimisaka, aliutafuta mlimani na bondeni, kina kwake cha dhiki alimpata amelala, yuko karibu kupata, alimpata akiwa na majeraha, alimipandisha begani mwake kwa upendo akishangilia. Hivi ndivyo mbinguni kunavyo furaha kwa ajili yangu letu naputwa kuliko kondoo aliyobaki salama uhimi. Asante mchungaji kwa kulitafuta, asante kwa kulipata, asante kwa kulibeba, asante kwa kulipeleka nyumbani. Sikustahili kuokolewa, mimi ndiye niliyepotea kwa hiari yangu, lakini wewe ulinihurumia, ulilitafuta hadi ukanipata.
Kondoo mmoja alipotea, mchungaji alimtafuta hadi akampata. Kondoo mmoja alipotea, alisahaulika, lakini kwa mchungaji alikuwa muhimu. Mchungaji alikuwa na kondoo 100, wote walikuwa wazuri na salama. Lakini siku moja mmoja alipotea, akaenda mbali kutoka kundi. Mchungaji aliangalia, akahesabu 99 wako sawa, lakini mmoja amepotea. Akajiuliza, nitafanya nini? Konda aliyepotea alikuwa muhimu. Mchungaji alimtafuta, aliutafuta mlimani na bondeni hadi aliposikia kilio chake cha dhiki. Alimpata amelala akiwa na uchovu, alimpata akiwa na majeraha, alimpandisha begani mwake kwa upendo, akarudi nyumbani kwa furaha kubwa. Mchungaji mwema hafuati wengine tu, anatafuta waliopotea. Hakuna kondoo asiye muhimu, wote ni wa thamani. Atatafuta hadi apate yule aliyepotea. Kondoo aliyepotea alikuwa na njaa, alidhani angeweza kujitegemea, alidhani malisho ya mbali yalikuwa bora, lakini sasa amegundua ukweli. Giza limemzunguka, wanyama wakali wanamsogea, ana majeraha mengi, hakuna nguvu za kurudi. Lakini mchungaji hakumwacha, alitoka kwa 99 akamtafuta mbwa, aliutafuta jangwani na mlimani hadi aliposikia kilio cha kondoo wake. Sauti ya mchungaji ilifikia kondoo, alipoisikia wake ulifurahi. Alijaribu kujibu, lakini sauti yake ilikuwa dhaifu. Lakini mchungaji, nilikuwa kondoo niliyepotea, nilijiona huru nilipotoka kundini, nikadhani ningeweza kuishi bila mchungaji, lakini haraka sana nikagundua makosa yangu. Nilipokuwa gizani, nilipokuwa na maumivu, nilipokuwa peke yangu, mchungaji alikuja akaniokoa. Sikustahili kuokolewa, mimi ndiye nilienda mbali, mimi ndiye niliyepuuza mwito, lakini mchungaji alinihurumia. Alipompata kondoo wake hakumkemea, hakumlaumu, alimchukua kwa upendo, akamweka begani mwake, akamchukua hadi nyumbani, akiimba wimbo wa furaha, akaita marafiki na majirani, furahini pamoja nami.
Aliyepotea
sasa amepatikana.
Alimtafuta, aliutafuta mlimani hadi aliposikia
Hakumwacha, na bondeni, kilio chake cha dhiki. Alimpata amelala, alimpata akiwa na majeraha,
akiwa karibu kufa, alimpandisha begani mwake kwa huruma, karudi nyumbani
akishangilia. Hivi ndivyo mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja furaha zaidi
kunavyo furaha anayetubu, kuliko kwa wenye haki 99
wasiohitaji toba,
wanaoendelea kuwa wema.
Mimi ni kondoo gani leo? Je, niko salama kundini au nimepotea mbali?
Ninajaribu kuishi bila mchungaji.
Labda ninafikiri niko sawa, ninafikiri siwi mbali sana, lakini mchungaji ananiita, nataka niwe karibu naye.
Wapi uko kondoo wangu? Ninakusikia ukilia, ninakuona ukiwa gizani, nitakuja kukuokoa. Usiogope, nitakupata. Usidhani umepotea sana. Usiwe na wasiwasi, nitakubeba begani mwangu, nitakupeleka nyumbani, nitakuponya majeraha yako, nitakupa chakula, nitakutunza milele.
Mchungaji alimtafuta
Konda aliyepotea,
anatafuta mlimani, hataacha kutafuta kwa sababu kondoo wake Nilikuwa nimepotea, Nilikuwa gizani, Nilikuwa na maumivu, Wapiguni nangi Hivi ndivyo mbinguni kwa mwenye dhambi mmoja furaha zaidi
bonde, hadi apate, ni wa thamani. lakini nimepatikana. sasa niko nuruni. sasa nimeponya. akishangilia. kunavyo furaha anayetubu, kuliko kwa wenye haki 99
wasiohitaji toba,
wanaoendelea kuwa wema.
Mimi ni kondoo gani leo? Je, niko salama kundini au nimepotea mbali?
Ninajaribu kuishi bila mchungaji.
Labda ninafikiri niko sawa, ninafikiri siwi mbali sana, lakini mchungaji ananiita, nataka niwe karibu naye.
Wapi uko kondoo wangu? Ninakusikia ukilia, ninakuona ukiwa gizani, nitakuja kukuokoa. Usiogope, nitakupata. Usidhani umepotea sana. Usiwe na wasiwasi, nitakubeba begani mwangu.
Nitakupeleka nyumbani, nitakuponya majeraha yako, nitakupa chakula,
nitakutunza milele. Mchungaji anaitafuta konda aliyepotea
hadi ananyombota, anadipota.
Asante Yesu.
Asante Yesu, mchungaji wangu, kwa kulihurumia na kulitafuta,
kwa kuliokoa.
Mkulima alitoka kupanda mbegu, mbegu zikaanguka mahali tofauti. Mkulima alitoka na neno la Mungu, tutapokea vipi? Tutafanya nini? Mkulima alitoka kupanda mbegu, alipanda kwa mkono wake, mbegu zikaenda kila mahali, zikaanguka mahali tofauti. Mbegu zingine zikaanguka njiani, ndege wakaja wakazila haraka. Hakukuwa na udongo wenye kina, mbegu hazikuchukua mizizi. Si tatizo la mbegu, mbegu ni nzuri, ni sawa, lakini ni tatizo la udongo. Udongo unapokea vipi?
Mkulima na mbegu anapanda kila mahali, linatolewa kwa wote,
neno la Mungu ni udongo ni tofauti.
Tutapokea vipi Udongo wa njia, Udongo wa miamba, udongo wa miba, wasiwasi wa dunia, udongo mzuri unazaa matunda.
neno hili la Mungu?
Ninauliza moyo wangu, ni udongo gani? Je, ninapokea neno kwa namna gani? Je, ninaliacha kuchukua mizizi au ninazaa matunda? Neno la Mungu litafanya kazi gani ndani yangu? Mbegu nyingine zikaanguka kwenye miamba, zikaota haraka sana, lakini jua lilipowaka kali, zikakauka kwa sababu hakukuwa na mizizi. Moyo huu ni wa wale wanaopokea neno kwa furaha, lakini wakati majaribu yanakuja, wanaiacha imani yao haraka. Wanaanza kwa shauku kubwa, wanaanza na msisimko, lakini hawana kina, hawana msingi imara. Wakati mambo yanakuwa magumu, wakati kuna dhiki, wanaacha haraka, imani yao haitakuwa na mizizi. Nilikuwa udongo wa miamba, nilipokea neno kwa furaha, nilifurahi sana mwanzoni, lakini sikuchukua muda kujenga msingi. Wakati majaribu yalikuja, wakati kuna dhiki, sikuwa na nguvu ya kusimama kwa sababu sikuwa na mizizi za kina. Lakini Mungu alinitoa hapo, akanisaidia kuchimba kirefu, kuondoa miamba moyoni mwangu na kuwa na udongo wa kina. Mbegu nyingine zikaanguka katika miba, zikaota, zikaanza kukua, lakini miba ikakua pamoja nazo, ikanyonga yale macheche. Moyo huu ni wale wanaopokea neno la Mungu, lakini wasiwasi wa dunia na udanganyifu wa mali unanyonga neno. Mkulima na mbegu anapanda bila kuchoka. Neno la Mungu linaenea kila mahali, lakini udongo unapokea vipi? Utafanya nini na neno hili? Udongo wa njia, hakuna upendeleo wa neno au neno kuingia. Shetani anakuja kabla zijaota, kabla zijachukua mizizi. Udongo wa miamba unapokea kwa furaha, lakini hakuna msingi. Majaribu yanakuja, moyo unanacha, imani inakauka kwa sababu hakuna udongo wa miba. Neno linaota, lakini wasiwasi wa dunia huu, tamaa za mali na anasa za maisha zinanyonga neno, haliwezi kuzaa. Lakini udongo mzuri ni moyo ulio wazi, moyo unaopokea neno na kulishikilia kwa uvumilivu. Moyo huu unazaa matunda mara 30, mara 60, mara 100 kwa kadiri ya uwezo wake. Hey, ninauliza moyo wangu leo, ni udongo gani mimi? Je, ninapokea neno kwa njia gani? Ninafanya nini nacho? Je, moyo wangu ni mgumu? Je, neno haliwezi kuingia au ninalisikia lakini si kitu? Kama udongo wa njia, je, ninapokea kwa furaha lakini ninakosa msingi? Ninaacha haraka wakati wa dhiki kama udongo wa miamba, au ninalia cha wasiwasi na tamaa za dunia kunyonga neno la Mungu kama udongo wa miba. Nataka kuwa udongo mzuri, mzuri sana, moyo ulio wazi kwa neno, moyo unaopokea kwa furaha, moyo wenye mizizi ya kina. Sitaruhusu ngumu sika moyo wangu, sitaruhusu miamba juu ya neno, sitaruhusu miba kunyonga neno. Nitakuwa udongo mzuri, mzuri wa kuzaa. Prophetic declaration pamazaru neno nipakuwe na majukeu katika maisha yangu. Sitakuwa urungura nitezapo mina kwa utukufu wa Mungu milele. Asante tuliwao kwa kunipania, asante kwa neno la kutukufu, asante kwa ubunifu wako kulioni kwa nina mpaka ikawa udongo mzuri.
Leo ninawaka naye, moyo wamo utakuwa wazi, moyo wamo utakuwa zaa, moyo wamo utazaa matunda.
Mkulima alitoka kupanda mbegu, mbegu zikaanguka mahali tofauti. Mkulima alitoka na neno la Mungu. Tutapokea vipi? Tutafanya nini? Mkulima alitoka kupanda mbegu, alipanda kwa mkono wake. Mbegu zikaenda kila mahali, zikaanguka mahali tofauti. Mbegu zingine zikaanguka njiani, ndege wakaja akazila haraka. Kukuwa na udongo wenye kina, mbegu hazikuchukua mizizi. Si tatizo la mbegu, mbegu ni nzuri, ni sawa, lakini ni tatizo la udongo. Udongo unapokea. Mkulima na mbegu anapanda kila mahali, neno la Mungu linatolewa kwa wote, lakini udongo ni tofauti. Tutapokea vipi neno hili la Mungu? Udongo wa njia, moyo mgumu, udongo wa miamba, hakuna kina, udongo wa miiba, wasiwasi wa dunia, udongo mzuri unazaa matunda. Ninauliza moyo wangu, ni udongo gani? Je, ninapokea neno kwa namna gani? Je, ninaliacha kuchukua mizizi au ninazaa matunda? Neno la Mungu litafanya kazi gani ndani yangu? Oh. Mbegu nyingine zikaanguka kwenye miamba, zikaota haraka sana, lakini jua lilipowaka kali zikakauka kwa sababu hakukuwa na mizizi. Moyo huu ni wa wale wanaopokea neno kwa furaha, lakini wakati majaribu yanakuja, wanaiacha imani yao haraka. Wanaanza kwa shauku kubwa, wanaanza na msisimko, lakini hawana kina, hawana msingi imara. Wakati mambo ya kuwa magumu, wakati kuna dhiki, wanaacha haraka, imani yao haitakuwa na mizizi. Nilikuwa udongo wa miamba, nilipokea neno kwa furaha. Nilifurahi sana mwanzoni, lakini sikuchukua muda kujenga msingi. Wakati majaribu yalikuja, wakati kuna dhiki, sikuwa na nguvu ya kusimama kwa sababu sikuwa na mizizi za kina. Lakini Mungu alinitoa hapo, akanisaidia kuchimba kirefu, kuondoa miamba moyoni mwangu na kuwa na udongo wa kina. Mbegu nyingine zikaanguka katika miiba, zikaota, zikaota kukua, lakini miiba ikakuwa pamoja nazo, ikanyonga yale macheche. Moyo huu ni wa wale wanaopokea neno la Mungu, lakini wasiwasi wa dunia na udanganyifu wa mali. Mkulima na mbegu anapanda bila kuchoka, neno la Mungu linaenea kila mahali, lakini udongo tutafanya nini na neno hili? Neno hili, udongo wa njia, hakuna upendeleo, moyo au neno kuingia. Shetani anakuja, anachukua mbegu kabla zijaota, kabla zijaota. Udongo wa miamba napokea kwa furaha, lakini hakuna kina, hakuna msingi. Majaribu yanakuja na moyo unaacha, imani inakauka kwa sababu hakuna mizizi. Udongo wa miiba, neno linaota, lakini wasiwasi wa dunia huu, tamaa za mali na anasa za maisha zinanyonga neno, haliwezi kuzaa. Lakini udongo mzuri ni moyo ulio wazi, moyo unaopokea neno na kulishikilia kwa uvumilivu.
Moyo huu unazaa matunda mara 30, mara 60, mara 100, kwa kadiri ya uwezo wake. Ninauliza moyo wangu leo, ni udongo gani mimi? Je, ninapokea neno kwa njia gani? Ninafanya nini nacho? Je, moyo wangu ni mgumu? Je, neno haliwezi kuingia? Au ninalisikia lakini sisi kitu kama udongo wa njia? Je, ninapokea kwa furaha lakini ninakosa msingi? Ninaacha haraka wakati wa dhiki kama udongo wa miamba, au ninaliacha wasiwasi na tamaa za dunia kunyonga neno la Mungu kama udongo wa miiba? Nataka kuwa udongo mzuri, mzuri sana, moyo ulio wazi kwa neno, moyo unaopokea kwa furaha, moyo wenye mizizi ya kina. Sitaruhusu mbu katika moyo wangu, sitaruhusu miamba kizuia neno, sitaruhusu miba kunyonga neno, kuwa udongo mzuri, mzuri wa kuzaa. Prophetic declaration, mama zaa neno, nitakuwa la mapokea atebabaisha, sitakuwa udongo huri, nitajapo wingi watukufu wa Mungu ingana sache mkulimo pakulipa ndimo estate mukulimo epulipania. Asante pa neno lako tukufu, asante pa uvumilivu wako ulionifanyia makarikawa udongo mzuri. Leo ninaweka ahadi, moyo wangu utakuwa wazi, moyo wangu utakuwa tayari, moyo wangu utazaa matunda.
Msalaba katikati, Yesu Kristo. Msalaba wa kulia, mwizi mmoja, mwizi mwingine. Siku moja, mahali pamoja, chaguo tofauti. Wezi wawili walisulubishwa pamoja na Yesu siku ile moja, upande wa kulia, mwingine upande wa kushoto. Wote watatu walikuwa msalabani, wote watatu wakiteseka, wote watatu wakikaribia kufa, lakini mwisho wao ulikuwa tofauti sana. Msalaba wa wezi wawili, historia ya milele. Walikuwa karibu na Yesu, mmoja alimkejeli na kupotea milele, mwingine aliamini na kuingia paradiso. Umbali sio kizuizi, dhambi nyingi sio tatizo kwa huruma ya Mungu. Swali ni utamwona vipi Yesu msalabani? Utamwambia nini wakati wa mwisho? Siku moja, mahali pamoja, chaguo tofauti, mwisho tofauti, milele na milele. Mmoja alichagua Yesu akaokoka, mwingine akataa akapotea. Mwizi wa kushoto alimkejeli Yesu, kama wewe ni Kristo, jiokoe na sisi. Hakuona dhambi yake mwenyewe, hakuona haja yake ya Mwokozi. Alikuwa karibu na Yesu, lakini moyo wake ulikuwa mbali. Yesu alikuwa mita chache tu, lakini umbali wa milele ulikuwa kati yao. Lakini mwizi wa kulia aliona tofauti, alimkemea mwenzake akisema, je, huogopi Mungu? Sisi tunateseka kwa sababu ya makosa yetu, lakini mtu huyu hakufanya kosa lolote. Yesu, nikumbuke unapoingia ufalme wako.
Maneno mazuri zaidi hapo duniani, maneno yaliyobadilisha milele.
Yesu alimwangalia huyu mwizi,
mtu ambaye alikuwa dakika chache kutoka kufa, mtu aliyekuwa na maisha yote ya dhambi, ana imani ya kweli.
lakini sasa Yesu hakumuuliza
ulisali wapi, ulihubiri nini, ulitoa nini.
hakumuuliza hakumuuliza
Aliendelea kumpa zawadi ya wokovu.
Msalaba wa wezi wawili,
Fundisho kuu, si garanti ya wokovu.
karibu na Yesu Mwizi wa kushoto
alikuwa karibu lakini mbali.
Mwizi wa kulia
aliamini na kuokoka.
Yesu alimwambia
kwa upendo na huruma,
nami nakuambia
leo hivi hivi
utakuwa pamoja nami
katika paradiso.
Umepokea wokovu, haijawa kuchelewa.
Saa ya mwisho Pumzi ya mwisho
yaweza kuwa ya wokovu
ikiwa utakubali.
Yesu atakupokea
hata saa ya mwisho.
Ninajiuliza, ni mwizi gani mimi? Je, niko karibu na Yesu lakini moyo mbali? Au ninaamini kwa dhati, ninakubali uhitaji wangu wa Mwokozi? Je, ninamkejeli Yesu? Je, ninamshutumu au ninamwomba? Nikumbuke, nina imani halisi.
Sio mahali sio muda ni imani ni toba
inayoamua, uliotumikia, katika Yesu, halisi moyoni.
Mwizi wa kulia hakuwa na matendo alikuwa na imani tu na imani hiyo Prophetic sema
hakuwa na muda, kujivunia, ya kweli, ikamwokoa. haijawa kuchelewa,
mpaka pumzi ya mwisho,
mpaka moyo ukimya, bado kuna nafasi ya wokovu.
Usidhani umechelewa sana,
Usidhani dhambi zako ni nyingi mno,
usidhani Mungu amekuacha mpaka unapopumua. Kuna tumaini, lakini usiahirishe,
usisubiri saa ya mwisho.
Leo ni siku ya wokovu,
Leo ni wakati wa kuamua.
Hadithi hii inatuambia kwamba wokovu ni zawadi, haufai matendo yetu, unafaa imani tu. Mwizi wa kulia kufanya lolote zaidi ya kumwamini Yesu, akubatizwa, akahubiri, lakini
aliingia paradiso. Msalaba wa wezi wawili, mfano wa chaguo la kila mwanadamu.
historia kuu, Leo na kesho.
Mmoja alimkataa Yesu mwingine alimkubali
na kupotea milele, Yesu. Bado anasema leo
kwa wenye kuamini,
utakuwa pamoja nami
katika paradiso. Umepokea wokovu,
umeokoka kamili haijawa kuchelewa Hakuna dhambi kubwa mno
kwa neema yangu, mpaka pumzi ya mwisho. kwa damu ya Yesu.
Kumbuka tu, Yesu nikumbuke, na atasema leo
maneno ya toba, utakuwa pamoja nami,
ahadi ya milele. Wezi wawili, mikoa miwili, wezi wawili, mwisho miwili, karibu na Yesu, lakini matokeo tofauti. Kila mmoja alichagua njia yake. Usiwe kama mwizi wa kushoto, karibu lakini mbali. Unamsikia lakini humwamini, unamwona lakini humkubali. Kuwa kama mwizi wa kulia, ukubali uhitaji wako, uamini katika Yesu, umwambie mia atasikia, atakupokea na atasema
leo utakuwa pamoja nami paradiso.
Azamke Yesu
ni mwizi wa kulia,
unaituonesha kwa
haijawa kuchelewa, kutuamika
unasaidia kama wokovu ni wa imani tu.
Aishaute kwa hali yake, leo utakuwa pamoja nami.
Ahadi yo maalum inabadilisha maisha ya milele. Kama mwizi wa kulia ila kwambia leo,
Yesu nikumbuke,
naamini wewe ni mfalme, naamini wewe ni Mwokozi, manira ungoja kusikia sauti yako ijanlie.
Leo utakuwa pamoja nami katika paradiso.
Msalaba katikati,
Yesu Kristo,
msalaba wa kulia,
mwizi mmoja,
msalaba wa kushoto,
mwizi mwingine.
Siku moja, mahali pamoja,
chaguo tofauti.
Wezi wawili walisulubishwa pamoja na Yesu siku ile moja, upande wa kulia mwingine upande wa kushoto. Wote watatu walikuwa msalabani, wote watatu wakiteseka, wote watatu wakikaribia kufa, lakini mwisho wao ulikuwa tofauti sana. Msalaba wa wezi wawili,
historia milele.
Wawili walikuwa karibu na Yesu,
mbali sawa.
Mmoja alimkejeli mwingine aliamini
na kupotea milele, na kuingia paradiso.
Umbali sio kizuizi dhambi nyingi sio tatizo
kwa wokovu, kwa huruma ya Mungu.
Swali ni utamwona vipi
Yesu msalabani?
Utamwambia nini
wakati wa mwisho?
Siku moja, mahali pamoja,
chaguo tofauti,
mwisho tofauti,
milele na milele.
Mmoja alichagua Yesu
akaokoka,
mwingine akakataa Mwizi wa kushoto alimkejeli Yesu,
akapotea. kama wewe ni Kristo,
jiokoe na sisi.
Hakuona dhambi yake mwenyewe,
hakuona haja yake ya Mwokozi. Alikuwa karibu na Yesu, lakini moyo wake ulikuwa mbali. Yesu alikuwa mita chache tu, lakini umbali wa milele ulikuwa kati yao. Lakini mwizi wa kulia aliona tofauti, alimkemea mwenzake akisema,
Je, huogopi Mungu? Sisi tunateseka kwa sababu ya makosa yetu, lakini mtu huyu hakufanya kosa lolote. Yesu, nikumbuke unapoingia ufalme wako. Maneno mazuri zaidi hapo duniani, maneno yaliyobadilisha milele.
Yesu alimwangalia huyu mwizi, mtu ambaye alikuwa dakika chache kutoka kufa, mtu aliyekuwa na maisha yote ya dhambi, lakini sasa na imani ya kweli. Yesu hakumuuliza
ulisali wapi, ulihubiri nini, ulitoa nini.
hakumuuliza hakumuuliza Aliendelea kumpa zawadi ya wokovu. Msalaba wa wezi wawili,
fundisho kuu.
Karibu na Yesu
si garanti ya wokovu.
Mwizi wa kushoto alikuwa karibu lakini mbali.
Mwizi wa kulia
aliamini na kuokoka. Yesu alimwambia
kwa upendo na huruma,
amina kuambia, utakuwa pamoja nami
leo hivi katika paradiso.
Umepokea wokovu
kwa imani yako.
Saa ya mwisho
haijawa kuchelewa, inaweza kuwa ya wokovu
pumzi ya mwisho ikiwa utaamini,
ikiwa utakubali,
Yesu atakupokea
hata saa ya mwisho.
Ninajiuliza, ni mwizi gani mimi? Je, niko karibu na Yesu lakini moyo mbali? Au ninaamini kwa dhati, ninakubali uhitaji wangu wa Mwokozi? Je, ninamkejeli Yesu? Je, ninamshutumu? Au ninamwomba nikumbuke? Nina imani halisi.
Sio mali sio muda ni imani
inayoamua, uliotumikia, katika Yesu, halisi moyoni.
ni toba Mwizi wa kulia
hakuwa na muda,
hakuwa na
Ya kujivunia. Alikuwa na imani tu ya kweli, na imani hiyo ikamwokoa. Prophetic sema haijawa kuchelewa mpaka pumzi ya mwisho, mpaka moyo ukimya, bado kuna nafasi ya wokovu. Usidhani umechelewa sana, usidhani dhambi zako ni nyingi mno, usidhani Mungu amekuacha mpaka unapopumua. Kuna tumaini, lakini usiahirishe, usisubiri saa ya mwisho. Leo ni siku ya wokovu, leo ni wakati wa kuamua. Hadithi hii inatuambia kwamba wokovu ni zawadi, haufai matendo yetu, unafaa imani tu. Mwizi wa kulia kufanya lolote zaidi ya kumwamini Yesu. Hakubatizwa, akahubiri, lakini aliingia paradiso. Sikia wokovu uliopa unaisikia wokovu uliolitwa nili milele la milelo. Amen. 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 Amen.
Mwenye bustani ya mizabibu
Aliwacha alfajiri
akaenda kuajiri wafanya kazi
kwa saa ya kwanza.
Mwenye bustani ya mizabibu
Aliendelea kwenda
hadi saa ya 11.
Kila mtu alikaribishwa.
Alfajiri na mapema mwenye bustani aliondoka, akaenda sokoni kuajiri wafanya kazi, akakubaliana nao dinari 1 kwa siku. Wakaingia bustanini, wakaanza kazi. Saa 3 akarudi sokoni, akaona wengine wamesimama bila kazi. Akawaambia, nendeni kwenye bustani yangu, nitawalipa kile kinachowafaa. Viwanja vya mzabibu, kila saa kuna fursa hakuna wa mapema sana, Mwenye bustani anawapokea
Wito wa neema, ya kuingia, hakuna wa kuchelewa. wote kwa upendo.
Mwenye bustani ni mkarimu,
si mwenye haki tu, si kwa kiasi cha kazi.
analipa kwa ukarimu, Wale wa saa ya mwisho na wale wa alfajiri.
wanapokea sawa Neema ni sawa kwa wote.
Mungu ni mkarimu neema yake Asiyefaa kustahili kwa sababu Mungu
zaidi ya haki, haiwezi kupimwa. anapokea zawadi, ni mwema milele.
Saa 11 mwenye bustani aliuliza, kwa nini mngesimama hapa siku nzima? Wakamjibu, hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia,
nendeni nanyi bustanini.
Wafanyakazi hawa wa saa ya mwisho hawakuwa na muda mrefu, walifanya kazi kwa saa moja tu, lakini mwenye bustani alikuwa na mpango tofauti. Yeah. Wale waliofanya kazi tangu alfajiri walidhani watapokea zaidi, wakati walipona wale wa mwisho
wanapokea dinari 1.
Walipofikia wao nao wakapokea dinari 1 kama ilivyokubaliana, lakini moyo wao ukajawa na hasira, wakaanza kung'ung'una, walifanya saa moja tu, lakini umewalipa sawa
hawa wa mwisho na sisi tulioteseka joto la mchana.
Mwenye bustani akamjibu mmoja wao,
rafiki,
sikudhalilisha, ukubaliana nami kwa dinari 1. Chukua chako uende, nataka kumpa huyu wa mwisho kama vile nilivyokupa wewe. Je, hairuhusiwi kufanya nitakavyo na mali yangu? Au jicho lako ni baya kwa sababu mimi ni mwema? Viwanja vya mzabibu, Kila saa kuna fursa, Hakuna wa mapema sana, Mwenye bustani anawapokea
Hadithi ya neema. mpaka saa ya mwisho. hakuna wa kuchelewa. wote kwa huruma.
Mwenye bustani ni mkarimu malipo yake
zaidi ya haki, ni ya neema, kwa kiasi cha kazi, upendo wa bure.
kwa muda wa huduma, Wale wa alfajiri
hawapokei zaidi,
wale wa saa ya mwisho
hawapokei pungufu.
Wote wanapokea
zawadi sawa, kwa sababu ni zawadi, si ujira.
Wale wa alfajiri wanawakilisha wale walioamini tangu utoto, waliotumikia miaka mingi, Waliofanya kazi kwa Mungu muda mrefu. Wale wa saa ya mwisho wanawakilisha
wale walioamini mwishoni mwa
maisha, waliopokea Kristo dakika za mwisho
kama mwizi msalabani.
Je, wale wa alfajiri
watalalamika?
Je, watajisikia vibaya
kwa sababu wale wa mwisho wanapokea sawa? Hii ndiyo mtihani wa moyo. Prophetic declaration. Mungu anasema, neema yangu ni ya kutosha, ukarimu wangu ni wa kila mtu. Sitaki mtu yeyote apotee, kila mmoja anastahili wokovu kamili. Sivuti kwa sababu umefanya mengi, sivuti kwa sababu uko na haki. Ninawapokea wote kwa neema, malipo yangu ni sawa kwa wote.
Wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Kwa maana walioitwa ni wengi, lakini waliochaguliwa ni wachache.
Hadithi inatueleza
ukweli mkubwa
kwamba Mungu ni mkarimu kuliko tunavyoweza kufikiri. Yeye hahesabu kama wanadamu.
Yeye hatoi kwa kiasi cha kazi, yeye anatoa kwa ukarimu wa moyo wake, kwa huruma yake isiyo na kikomo,
kwa upendo wake usiokuwa na masharti,
kwa neema yake isiyo na mipaka. Viwanja vya mzabibu, Kila saa kuna fursa Hakuna wa mapema sana, Mwenye bustani anawapokea Mwenye bustani ni mkarimu,
wito wa milele. mpaka mwisho. hakuna wa kuchelewa. wote kwa shangwe. mwenye neema,
analipa kwa ukarimu,
kwa upendo.
Wale wa saa ya mwisho
wanapokea kamili,
na wale wa alfajiri
pia wanapokea kamili.
Mungu ni mkarimu,
neema yake
ni anyaku Asiyefaa kustahili
ya ajabu. anapokea zawadi,
kwa sababu Mungu ni mwema. Rima okasrogirinya
mema ya Mulungu jafurahi ukarimu wake,
hapuka kunguna
juka mema warake,
poka mfifu
hauruma ya wake.
Leho ngilachabua poshamilila karimu wa Mungu hawakasipumuhu mitu wale wanaopokea neema, kwa sababu mimutia nini kuje
siza kuwa mchuni kulipo wepele,
sijafanya mengi
ulipo witila kunepokee
walema tu kama wote wekila. Asante Mungu kwa kuniita mpaka maiso ya misho. Asante kwa kuipokea kwa neema yako echa. Asante kwa kulilipa, si kwa kiasi cha kazi yangu, lakini kwa ukarimu wako, kwa upendo wako. Inachalilia kila mtu anaipi bustani ninapo kwa shati ya muti walapo kufanya kazi kwapo.
Alfajiri au jioni, mapema au kuchelewa, wote tunastahili malipo sawa,
kwa sababu ni zawadi ya neema.
Asante mwenye msiari kwa ukarimu wako, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Imeingia bustanini lako, ila fanya kazi napo, lakini ninajua ni kweli kama oliko de samani. Haleluya kwa neema, haleluya kwa ukarimu. Mane, mame.
Mwenye bustani ya mizabibu
aliwacha alfajiri
akaenda kuajiri wafanya kazi
kwa saa ya kwanza.
Mwenye bustani ya mizabibu
aliendelea kwenda
hadi saa ya 11.
Kila mtu alikaribishwa.
Alfajiri na mapema, mwenye bustani aliondoka, akaenda sokoni kuajiri wafanya kazi, akakubaliana nao dinari 1 kwa siku. Wakaingia bustanini,
wakaanza kazi.
Saa 3 akarudi sokoni, akaona wengine wamesimama bila kazi. Akawaambia, nendeni kwenye bustani yangu,
nitawalipa kile kinachowafaa.
Viwanja vya mzabibu,
wito
Neema. Kila saa kuna fursa ya kuingia. Hakuna wa mapema sana, hakuna wa kuchelewa. Mwenye bustani anawapokea wote kwa upendo. Mwenye bustani ni mkarimu, si mwenye haki tu, analipa kwa ukarimu, kwa kiasi cha kazi. Wale wa saa ya mwisho wanapokea sawa na wale wa alfajiri. Neema ni sawa kwa wote. Mungu ni mkarimu zaidi ya haki, neema yake haiwezi kupimwa. Asiyefaa kustahili anapokea zawadi, kwa sababu Mungu ni mwema milele. Saa 11 mwenye bustani aliuliza, kwa nini mkesimama hapa siku nzima? Wakamjibu, hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, nendeni nanyi bustani. Wafanyakazi hawa wa saa ya mwisho hawakuwa na muda mrefu, walifanya kazi kwa saa moja tu, lakini mwenye bustani alikuwa na mpango tofauti. Wale waliofanya kazi tangu alfajiri walidhani watapokea zaidi, wakati walipoona wale wa mwisho wanapokea dinari moja. Walipofikia wao nao wakapokea dinari moja kama ilivyokubaliana, lakini moyo wao ukajawa na hasira, wakaanza kung'ung'una, hawa wa mwisho walifanya saa moja tu, lakini umewalipa sawa na sisi tulioteseka joto la mchana. Mwenye bustani akamjibu mmoja wao, rafiki, sikukudhalilisha, hukukubaliana nami kwa dinari moja. Chukua chako uende, nataka kumpa huyu wa mwisho kama vile nilivyokupa wewe. Je, ruhusiwi kufanya nitakavyo na mali yangu? Au jicho lako ni baya kwa sababu mimi ni mwema? Viwanja vya mzabibu, hadithi ya neema. Kila saa kuna fursa mpaka saa ya mwisho. Hakuna wa mapema sana, hakuna wa kuchelewa. Mwenye bustani anawapokea wote kwa huruma. Mwenye bustani ni mkarimu zaidi ya haki, malipo yake ni ya neema, si kwa muda wa hujuma, ni kwa ukarimu wa upendo wa bure, upendo wa bure. Wale wa alfajiri hawapokei zaidi, wale wa saa ya mwisho hawapokei pungufu. Wote wanapokea zawadi sawa, kwa sababu ni zawadi, si ujira. Wale wa alfajiri wanawakilisha wale walioamini tangu toto, waliotumikia miaka mingi, waliofanya kazi kwa Mungu muda mrefu. Wale wa saa ya mwisho wanawakilisha wale walioamini mwishoni mwa maisha, waliopokea Kristo dakika za mwisho kama mwizi msalabani. Je, wale wa alfajiri watalalamika? Je, watajisikia vibaya kwa sababu wale wa mwisho wanapokea sawa? Hii ndiyo mtihani wa moyo. Mungu anasema neema yangu ni ya kutosha, ukarimu wangu ni wa kila mtu. Sitaki mtu yeyote apotee, kila mmoja anastahili wokovu kamili. Sivuti kwa sababu umefanya mengi, sivuti kwa sababu uko na haki. Ninawapokea wote kwa neema, malipo yangu ni sawa kwa wote. Wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza, kwa maana walioitwa ni wengi, lakini waliochaguliwa ni wachache. Hadithi inatueleza ukweli mkubwa kwamba Mungu ni mkarimu kuliko tunavyoweza kufikiri. Yeye hahesabu kama wanadamu, yeye hatoi kwa kiasi cha kazi. Yeye anatoa kwa ukarimu wa moyo wake, kwa huruma yake isiyo na kikomo, kwa upendo wake usiokuwa na masharti, kwa neema yake isiyo na mipaka. Viwanja vya mzabibu, wito wa milele. Kila saa kuna fursa mpaka mwisho. Hakuna wa mapema sana, hakuna wa kuchelewa, wote kwa shangwe. Mwenye bustani ni mkarimu, mwenye neema, analipa kwa ukarimu, kwa upendo. Wale wa saa ya mwisho wanapokea kamili, wale wa alfajiri wanapokea kabili. Mungu ni mkarimu zaidi ya haki, neema yake ni yake, asiyefaa kustahili anapokea zawadi, kwa sababu Mungu ni mwema milele. Tukasengia shikafuramu ukarimu wake, hataka kungulo ya wema wake, sansitu wa muma yake. Imo linachagua kusangilia karimu wa mundu auti sitamomunika. Wale wanaokokerere mumi sababu ni begeni ukiezija kuwa musuli puniko wangile sisafana mani kunikurendile ina.
Pokea kwani watu kama mote wekire. Asante Mungu kwa kuniita hata kama ni saa ya mwisho. Asante kwa kunipokea kwa neema yako ya jambi. Asante kwa kunilipa, si kwa kiasi cha kazi yangu, lakini kwa ukarimu wako, kwa upendo wako bure. Unasaribila kila mtu anaini bustanini mwako wakati wote anapoamua kufanya kazi kwako, alfajiri au jioni, mapema wa kuchelewa, kwa tatula saiye mane kwa saa asabapo kesha kabia miwa. Asante mwenye bustani Rokarimo hapa, asante kwa neema yako, asante kwa umono wako. Ninaingia bustanini lako, ninafanya kazi yako, lakini najua ukweli kama malipo ni jawani. Haleluya.